Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi awali ya yote naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Nchambi, mbunge Shapu wa jimbo la Kishapu, pamoja na waheshimiwa wabunge wote ambao wamechangia hoja hii ya msingi sana ya kubadilisha msimu wa pamba kuanza tarehe 1 Mei badala ya katikati ya mwezi wa Juni ili kuweza kuongeza thamani ya bei iweze kuwa kubwa na pamba yetu iweze kuwa na uhai. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wangu alifanya ziara kule Igunga na Kwimba na alishatoa kabisa tamko kwenye bodi ya pamba kwamba msimu wa pamba uanze tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu. Na vile vile kama serikali tayari hilo tumejipanga na tunafanya utaratibu wa bei elekezi ili ukikamilika mpango huu wa bei elekezi basi jambo hili liweze kufanya mpango mahususi wa zao hili la pamba ambalo ni zao la kimkakati Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hata Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa ni champion kabisa katika mfumo mzima wa kuhakikisha zao la pamba linakuwa ni zao ambalo linapata uhai ili taifa letu pamoja na wakulima wote waweze kunufaika. Lakini vile vile kama serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia tumejipanga, tumeanzisha kitengo cha marketing intelligence kuhakikisha kwamba mazao yote hususan yale ya kimkakati ya kibiashara yanapata soko kwa wakati gani, mahali gani, ili bei iweze kuwa nzuri kuweza kumnufaisha mkulima, kuweza kunufaisha pia taifa la Tanzania. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali, kama wizara, tunaimarisha vyama vya ushirika. Juzi nilipokuwa najibu maswali hapa nilisema tunafanya total transformation kwa upande wa vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba vinafanya bora na wakulima wasiweze kuonewa. Lakini vile vile kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara, kama waheshimiwa wengi wabunge walivyosema, ni vema kabisa tukawa na viwanda nchini ambavyo vitakuwa vinazalisha kutokana na mali ghafi ya wakulima wetu wenyewe wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, naomba niseme kabisa kwamba kama serikali, kama Wizara ya Kilimo ambayo ni wizara mama, tunaunga mkono hoja hii ya muhimu kabisa kwa ajili ya wakulima wa zao wa pamba pamoja na taifa zima kwa ujumla. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, Naibu Waziri wa Kilimo.